Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa huo kwenye kikao maalum kuelekea mashindano ya polisi jamii ya mkoa huo katika ukumbi wa skuli ya Michamvi, mkuu wa wilaya ya Kusini Galos Nyimbo amesema michezo ina nafasi kubwa ya kuwapa ajira vijana ili kukuza vipaji na kukuza uchumi wa wanamichezo.
Tushirikianeni, tushirikianeni, kila mmoja kwenye nafasi yake ajiridhishe. Taifa hili linawatambua vizuri sana kwamba ni maafisa waandamizi katika jeshi la polisi. Ukitaka kukopi, kusoma, wafate, kuwa nao, fanya nao kama urafiki, na wao ni marafiki wenu hao, utapata taaluma kubwa sana.
Mratibu wa mashindano ya polisi jamii ya mkoa wa Kusini Unguja, Inspekta Mtumwa Musa Hamis amesema mashindano ya polisi jamii kwa mwaka huu yanatarajiwa kuanza rasmi mwezi Juni.
Bonanza la safari hii litahudumu kwa mwezi mmoja tu na litakwenda kwa sura ya mtoano, halitokwenda ligi tena. Mwaka jana lilienda ligi, lilichukua karibu miezi miwili, lakini safari hii tuna timu nyingi, tumepewa mwezi mmoja.
Mdhamini wa mashindano hayo kutoka taasisi ya Mizizi Afrika, Rebecca, amesema wataendelea kuunga mkono ili kukuza harakati za michezo ndani ya mkoa huo.
Polisi Jamii Bonanza, it is a chance for everybody to take part and encourage peaceful relations in the villages and in the children for the future.
Naye mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Kusini Unguja SORFA, Abubakar Ratibu Kisandu, amesema chama cha soka mkoa huo kitaendelea kutoa ushirikiano na wadau mbalimbali kwa lengo la kukuza michezo ndani ya mkoa huo.
Lakini kupitia mashindano haya tumeshuhudia tupo nao karibu, na hii pia kama ilivyokuwa lengo lao kuanzisha mashindano haya kuhakikisha kwamba tunafichua uhalifu. Naamini kwamba kutokezea tukio lolote la kihalifu basi ni karibu kutoa taarifa, kwa sababu polisi jamii tunao karibu, mawasiliano yao tunao, lakini pia tunashirikiana nao.
Rashid Pizarro, ZBC.